Neno la leo linasema Nyambuda. Nyambuda inaweza kuwa ni lugha ya Kiebrania au Kigiriki. Amen. Nyambuda. Wapo wakina misukule, lakini leo tunaongelea mambo ya Nyambuda. Amen. Leo nitafungua watu waliokamatwa na Nyambuda.
Yes.
Watu wengi hapa wako anda Nyambuda.
Amen.
Leo nitawazindua.
Amen.
Tumechoka na Nyambuda.
Amen.
Twende msomaji.
Nyambuda. Yesu wa mkondo atukuzwe, makuhani wa Kristo. Nyambuda ni roho ya Apolioni, uchawi wa kuchukuliwa akili, na juu yao wanaye mfalme, naye ni malaika wa kuzimu. Jina lake kwa Kiebrania ni Abadoni, na kwa Kiyunani analo jina lake Apolioni. Unachukuliwa ufahamu na Ruhala, unakuwa umechukuliwa akili, husikii la mtu yeyote, unamsikia tu huyo mtu aliyekufanyia uchawi wa Ruhala wa Kinyambuda. Ruhala ya Nyambuda ni kutekwa akili yako, unakuwa mtumwa kwa mtu aliyekuroga. Huyu Mnyambuda kazi yake anatumia nyota yako. Mzee wa Yesu ametumwa na Yesu ndiye Mungu kututoa katika roho ya Apolioni ya Ruhala.
Kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 7 hadi wa 10. Bwana akasema, hakika nimeona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimekisikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao. Nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana, nchi ijayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Basi tazama, kilio cha wana wa Israeli kimenifikiria, tena nimeyaona hayo mateso ambayo Wamisri wanawatesa. Haya basi, nitakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli katika Misri.
Kama Yesu wa Mkombo amemtuma mzee wa Yesu kuwakomboa waliofungwa na uchawi wa Kinyambuda, lazima uachiwe huru.
Nyambuda kwa Kiebrania alikuwa anaitwa Haba, alikuwa anaitwa nani? Abadon. Kwa Kiyunani anaitwa nani? Apolio. Kwa Kiaramu lugha Yesu aliyokuwa anaongea anaitwa nani? Nyambuda. Nyambuda ni uchawi wa Kiapolio. Ufunuo 9:11 unasema mfalme wa kuzimu ameshuka kwao na kuiwapumbaza akili. Mtu akisha kukuroga uchawi wa Kinyambuda hausikii la mtu, ni yeye tu. Amen. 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 Sasa washindwa. Hapa kuna Nyambuda wametupiwa Ruhala. Hiyo Ruhala ni roho chafu inayomnasa mtu. Ikisha mnasa mtu, ule mtu anabadilika, anaendeshwa kama rimoti. Leo nitamtoa Apolioni ambayo kwa Kiaramu anasema roho Nyambuda, na nguvu zake zinaitwa Ruhala. Piga makofi kwa jina la Yesu Mkombo.
Nyambuda wa nabii wa uongo. Wakuu wa madhehebu wanakutengenezea Ruhala. Kazi yako yote unakuwa pepo wa akili. Unafanywa kuwa jini la dhehebu hilo la uongo. Nyambuda wa kidini Unatekwa ufahamu mpaka neno la Mungu hauwezi kulifahamu.
Kitabu cha Matendo ya Mitume 16:16-19. Tasoma kwa jina la Yesu Mkombo. Ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kukaa, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo uaguzi akatukuta, aliyewapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua. Akamfuata Paulo na sisi akipiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, mwenye kuwahubiria njia ya wokovu. Akafanya hayo siku nyingi, lakini Paulo akasikitika, akageuka, akamwambia yule pepo na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke huyu. Akamtoka saa ile ile. Basi bwana zake walipoona ya kuwa tumaini la faida yao limewapotea, wakawakamata Paulo na Sila, wakawakokota mpaka sokoni mbele ya wakuu wa mji. Amen.
Mpaka Biblia na maandiko yanakupotea. Wafarisayo na Wasadukayo waliwafanya watu wengi kuwa Ruhala, wasifahamu maandiko.
Kitabu cha Luka Mtakatifu 24:45. Ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko.
Wanafunzi wa Yesu kwa kuwa walitoka katika madhehebu yao walikuwa manyambuda. Ilibidi Yesu mwenyewe awazindue waelewe maandiko na kuwatoa katika mateso ya Ruhala.
NYAMBUDA wa nabii wa uongo wanaojifanya kuwa manabii wakikutabiria kuna ushahidi.
Amen.
Ushahidi mkubwa ni neno la Mungu.
Amen.
Muganga huwa anatabiri, muganga huwa anaagua, huwa anapika ramli na aseme uongo, anasema ya kweli, vile vinavyokutesa, lakini hana neno la Mungu.
Amen. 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 Amen.
Neno la Mungu ndio lenye uzima, ndio lenye nguvu, ndio lenye mamlaka.
Yes. Amen.
Hao watu wanatumia ni NYAMBUDA.
Amen.
Hao watu ni NYAMBUDA, wanakufanya maandiko hauielewe, nguvu ya neno la Mungu hauielewe, mamlaka ya neno la Mungu hauielewe, umetekwa akili.
Amen. Ndio. Amen. Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Nabii wa kweli ni yule anayeleta mafunuo ambayo yale hatujawahi yasikia, ambayo yale hatujawahi yaona, Bwana anamshushia.
Amen. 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 Amen.
Wende kaambie watu wangu waone mambo ya nyakati hii inayotendeka kwa watu.
Amen. Amen.
Nimemletea mambo yanayotendeka kwa watu.
Amen.
Lazima waliotekwa na NYAMBUDA tuwatoe kwenye minyororo.
Nyambuda wa ndoa. Kama mwanamke amemfanya mumewe Ruhala, hawezi kujitambua. Kazi zote za nyumbani mumewe ndiye anayefanya. Mwenye sauti ni mke. Mambo yote yapo mikononi kwa mwanamke. Mume hasemi. Ninyi ndugu na majirani mnasema, mnamuonea huruma sana. Mkimwambia jambo la siri, lazima mwambie Mnyambuda aliyeteka akili yake.
Kitabu cha Maombolezo 1:18. Tasoma kwa jina la Yesu Mkombo. Bwana ndiye mwenye haki, maana nimeiasi amri yake. Sikie na wasii, enyi watu wote, mkayatazame majonzi yangu. Wasichana wangu na wavulana wangu wamechukuliwa mateka. Amen.
NYAMBUDA, mwanamke wa Kinyambuda akishamteka mwanaume utamwonea huruma, utamwonea huruma. Ukienda kwake ni yeye mwenyewe anafua, ndio anapiga deki.
Amen. Amen.
Kamama kamenyosha mikono tu.
Amen.
Ukimwambia brother, brother unisaidie kwa hata 10,000, kama mke hayupo akupi, anamwangalia kwanza, ongea na shemeji yako.
Amen. Amen. Amen.
Na huyo mwanamama ndio mwenye sauti pale, hawezi kufurukuta, hawezi kufurukuta.
Amen. Yes.
Ukasema chochote mbele yake, anamwambia Shemeji yako alikuwa anakusema hivi, Nyambuda akikuona ananuna.
Amen. Amen. Amen.
Leo piga makofi kwa jina la Yesu wa mkono.
Amen.
Shetani ameshindwa.
Jina la Yesu mkombo.
Shetani ameshindwa.
Jina la Yesu mkombo.
Unaweza ukanikuta nafua, namfulia paka nguo, nampasia, yeye amekaa, namsongea ugali, namfanya kitu chochote, lakini ndugu zangu hawakwai, wakisema tu siwaelewi, kwa sababu nimechukulia Ruhala.
Amen. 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 Yes.
Wapo amupo,
Wapo.
tupo nao wapo.
Tupo nao.
Wewe ni kaka yangu, tumetoka tumbo moja, tuko wawili ofisini, kako nisaidie hela, lakini anatoka anaenda kumwambia mke wake, mdogo wangu ananiomba hela, mke naye marufuku kumpa hela, kwa sababu nimechukuliwa Ruhala, nimechukuliwa Ruhala, sioni kitu, sione kitu, usilale.
Yes. Amen. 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 Amen.
Jitu lizima na kipara, lakini nimechukuliwa Ruhala.
Ndio. Ruhala.
Haya ni maneno ya Kiaramu Yesu aliyokuwa anaongea.
Amen.
Tutatumia Kiaramu Yesu alichokiongelea, kwa sababu wenzetu wanasema, Waislamu wanasema kama Yesu ni Mwebrania, kwa nini Biblia ya Agano Jipya iliandikwa kwenye Kigiriki?
Ndio. Amen. Amen.
Ina maana kuwa na lugha yake.
Amen.
Baba yako tena unamwonea huruma, mama ndio mwenye sauti anamfokea pa tena, mama anarudi usiku saa 7 saa 8 anapiga hodi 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 hodi.
Amen. Sana. Amen. Amen. Amen.
Baba wa mtu anaamka anaenda kufungua, mke wangu Ruhala.
Yes. Ruhala.
Tusome.
Mwanaume Nyambuda, unamfanyia Ruhala binti au mke wa ndani, unamloga akili. Yule mwanamke hasikii cha mtu mpaka yule bwana wa Kinyambuda aseme. Labani akamwambia Yakobo, umefanya nini? Umenihadaa, ukawachukua binti zangu kama mateka waliotwaliwa kwa upanga. Yakobo alichukua mabinti wa Labani Ruhala ya akili.
Yakobo naye akachukua wana wa Labani Ruhala.
Amen.
Watoto wa Labani hawamsikii, wakaanza kusikia Yakobo akiwachukua, akawachukua.
Yes. Amen. Amen. Amen.
Na mabinti wengi wametekwa Ruhala.
Amen.
Nyambuda wamewachukua akili, kulambalamba vya kulambalamba, kutaka kula vya kula, kununuliwa nguo, kununuliwa nyama.
Ndio. Amen. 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 Nyama.
Na wamama wana akili.
Amen.
Mtoto wa kike hana pesa, anakuja na nyama cha nyumbani, mutachukuliwa Ruhala.
Yes. Amen. Amen.
Dada yako akishachukuliwa Ruhala haumwambii kitu, hata ukimwambia aka kaume kako kasanii, mnapigana.
Amen. Mwambie. Amen.
Aka kaume kako wana kana mbele kana nyuma, mbona kasanii, mbona kanakulia hela.
Amen. Amen.
Dada huyo mkali kama nini, kumbe limechukua nyamda.
Amen. Mkombo. Jina la Yesu mkombo.
Pale Mbeya zamani pale Chimala palikuwa mganga wa kienyeji, alikuwa na dawa ya mapenzi, anakuchanja kwenye ulimi au kwenye uso, kwenye uso.
Amen. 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 Yes.
Ile ya uso anasema ni kipaji cha kinua uso.
Amen.
Ukimpenda mke wa mtu unatoa jasho hivi, unamwangalia yeye, akikuangalia yale macho yakitazamana, umechukua.
Amen. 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 Amen.
Dawa zipo, Msicheze na dawa.
Zipo. Amen.
Cheze na dawa. Tena alikuwa na dawa.
Amen.
Ile dawa anakupa karanga mbili, unaimeza. Ukishaimeza unaenda kuinya, unaisafisha, unaitwanga na dawa nayokupa unaweka.
Amen. Amen.
Ukimwekea kwenye chai,
Hey.
mpaka chooni anakufata mwanamke.
Amen.
Uko wapi? Hawana wana nilisaidia kutulia kwanza.
Amen.
Dawa zipo za kuchukulia Ruhala, zipo.
Amen.
Leo piga makofi kwa jina la Yesu mkono.
Amen.
Mwanaume anaweza akakupenda.
Yes.
Anaweza akakupenda kabisa.
Ndio.
Akachukua ile pesa yake akailalisha makaburini. Kuna miti wanatumia wachawi.
Amen.
Asubuhi anakuletea hiyo pesa, hata ni elfu, hata ni 500,000. Ukishaishika tu ukatumia, amekununua.
Amen.
Ruhala tayari.
Ruhala.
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 Hausikii cha mtu.
Amen.
Hausikii cha mama.
Amen.
Hausikii cha baba.
Amen.
Hata ni usiku wa manane unaweza kuruka ukuta.
Yes.
Hivi mabiti imetekwa na Ruhala.
Ruhala.
Leo nitavitoa kwenye Ruhala.
Amen.
Tusome.
Mzazi Nyambuda. Wazazi wanaweza kuchukua watoto wao akili Ruhala. Unawekwa kwenye milima ya mateka ya Nyambuda. Wewe umwenye fahari na adhamu toka milima ya mateka. Mzazi anaweza akamiliki mtoto wake kimadawa.
Wazazi wengi sana wanapenda kumiliki watoto kinyambuda.
Amen.
Kinyambuda.
Amen.
Anamroga mtu wa watu.
Amen.
Akipata mshahara huyo kwa mama yake.
Amen. Yes.
Mama ndio anafikisha pale tu. Mama ndio anaanza kuhesabu hela.
Amen.
Hii elfu hii 100,000 umpe mke wako.
Amen.
Wewe uende kanaye. Mama ndio kontrola mkubwa.
Amen.
Baba yangu, baba yangu. Mama yako amekuteka Ruhala.
Amen.
Je, mnasikia tena vigelegele?
Hakuna.
Wapo, wapo.
Wapo.
Wapo, wapo.
Wapo.
Dada yako anaweza akakuteka Ruhala. Dada ana mume wake.
Yes.
Ana watoto wake.
Amen.
Anakuteka Ruhala.
Ruhala.
Hausikie cha mtu yoyote.
Amen.
Dada yako akikoa tu, huyo mbio kwa dada yako.
Amen.
Kaka yako anaweza akakuteka Ruhala.
Amen.
Usiolewi.
Amen.
Usifanye chochote.
Amen.
Baba anaweza akakuteka Ruhala.
Amen.
Usiolewe.
Amen.
Uwe tu pale nyumbani kwake.
Yes.
Leo nitamtoa kwenye Ruhala.
Amen.
Unaweza ukamkuta dada yako anateseka, ukamwambia dada, mbona Bwana anakutesa?
Amen.
Si uje tu nyumbani ukae.
Amen.
Maneno atakayokutolea pale, unamwangalia ni dada yangu nilizaliwa naye au ni mtu mwingine?
Amen.
Ina maana wewe unataka kuja kunyoa.
Yes.
Kumbe limechukuliwa Ruhala.
Ruhala.
Nyambuda.
Amen.
Nyambuda.
Nyambuda.
Kiaramu Yesu alikuwa anakiongelea sana.
Amen.
Kigiriki anaitwa Apolioni. Apolioni.
Apolio.
Apolioni.
Apolio.
Malaika mbaya.
Amen.
Malaika mchawi wa kuzimu.
Amen. Amen.
Leo nitamtoa kwenye Apolioni.
Amen.
Twende Yerusalemu, watu wako wamenaswa na Ruhala
Ruhala.
mbaya mwanangu.
Amen.
Tuendelee.
Mtoto Nyambuda unamfanya mzazi kuwa mateka kwa ajili ya utajiri.
Mtoto Nyambuda.
Anamfanya mzazi kuwa zoba, kisha anamjengea vizuri au anamchukua akili. Mzazi hawezi kumsikiliza mtoto mwingine, anamsikiliza Nyambuda tu. Na huko utajiri wao utakuwa mateka na nyumba zao zitakuwa ukiwa. Naam, watajenga nyumba lakini hawatakaa ndani yake, nao watapanda mizabibu lakini hawatakunywa divai yake.
Kuna watoto wengine ni Nyambuda. Nyambuda kabisa. Kuna Nyambuda ya utajiri. Unamchukua mama yako liselezeka, ni vimate tu vinatiririka, mzee wa watu. Hii. Akili inamuluka. Kumbe wewe mwenyewe unajua ulichokifanya. Lakini leo mimi nakutoa huko. Leo nakutoa huko. Leo nakutoa huko. Watoto wengi wamechukua mama zao Nyambuda.
Amen.
Watoto wengi wamechukua baba zao Nyambuda kwa sababu ya utajiri.
Nyambuda. Amen.
Kitabu cha Zefania, Nabii Zefania anakemea Nyambuda, nyumba zao zitakuwa ukiwa.
Yes. Amen. Amen. Ya waganga, ya washirikina.
Kiboko. Hakuna mhubiri ambaye ananyanyasa wachawi, ni mimi peke yangu.
Mzee wa Yesu.
Nani katika barani Afrika hapa?
Hakuna.
Nani katika barani Afrika hapa wanahubiri mambo ya kubembeleza watu watolee?
Hakuna. Yes.
Mimi nimetoa umanyafu na kutoa unyambuda.
Yes. Nyambuda.
Tuendelee.
Nyambuda wa utumwa. Unaweza ukachukuliwa akili kwenye biashara, shuleni, kazini au shambani. Nyambuda hupenda kuteka akili ya mtu na kuanza kuitumia yeye.
Nyambuda, kazi imeanza.
Yes.
Tuendelee.
Kwa sababu hiyo watu wangu wamechukuliwa mateka kwa kukosa kuwa na maarifa, na watu wao wenye cheo wana njaa, na wengi wao wanaona kiu sana.
Hebu rudi tena, turudi tena. Nyumba Nyambuda wa utumwa.
Nyambuda wa utumwa. Unaweza ukachukuliwa akili kwenye biashara, shuleni, kazini au mashambani. Nyambuda hupenda kuteka akili ya mtu na kuanza kuitumia yeye. Kwa sababu hiyo watu wangu wamechukuliwa mateka
Isaya analia.
kwa kukosa kuwa na maarifa, na watu wao wenye cheo wana njaa, na wengi wao waona kiu sana.
Nyambuda wa utumwa. Unaweza ukachukuliwa akili kwenye biashara.
Amen.
Akili tu.
Amen.
Akili.
Amen.
Nyota yako ikaanza kutumika kwenye biashara ya mtu.
Amen.
Ndani ya darasa wewe ndio unafundisha wenzako, huku tena unafeli.
Amen.
Kumbe umechukua Nyambuda.
Nyambuda.
Ndani ya shamba unaenda kulimia kwa wenzako kwako upate mazao.
Amen.
Kila kitu umechukuliwa.
Amen.
Watu wangu wametekwa mateka.
Yes.
Hakuna wa kuwatetea.
Amen.
Mzee wa Yesu ametumwa.
Yes.
Nyambuda wakae chini.
Amen.
Waweke vitu yao chini.
Waweke ya wachawi, ya waganga, ya washirikina.
Kiboko. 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 Mzee.
Wa Yesu. Wa Yesu.
Mzee. Nimwogope nani?
Hakuna, hakuna.
Akiwa juu na mimi niko juu.
Yes.
Akiwa majini na mimi nipo.
Uko majini.
Akiwa kavu na mimi nipo.
Uko.
Akienda kuzimu anakuta viatu vyangu. Piga makofi kwa jina la Yesu mkomo.
Amen.
Na hapa ukimwamini Yesu wa mkomo, hakuna mwanadamu anayeweza kuroga.
Yes. Hakuna.
Kufa mzee. Uliwahi sikiaga neno inaitwa Nyambuda?
Hapana.
Toko zaliwe.
Hapana.
Kuteka akili ya mtu.
Yes.
Wanakuteka ufahamu.
Yes.
Unakuwa soba.
Amen.
Fanu.
Ndio.
Mtu anakuremote.
Yes.
Akikwambia leo usipike haupiki.
Haupiki.
Leo usimfulie mume wako usimfulie.
Haufui.
Akikwambia leo haulali kitandani haulali.
Haulali.
Anakucontrol.
Amen.
Anakuja anakwambia nimemkuta James na mwanamke mwingine.
Amen.
Na wewe unamsadikia kwa sababu amekuteka akili.
Amen.
Leo Nyambuda wa hapa kanisani watoa.
Yes. Lazima.
Tuendelee.
Mfanyakazi Nyambuda. Unaweza ukawa na mnyambuda wa Ruhala, labda mfanyakazi wa ndani au wa ng'ombe au wa dukani, dereva. Badala ya wewe kumtawala umtume, yeye ndiye anakuwa bosi. Akisema tu mpaka moyo wako unatetemeka, unamuogopa mfanyakazi wako, ujue ni mnyambuda, amekutupia Ruhala. Na mateka yako yatakumbwa kama wadudu wakumbwavyo, wataruka juu yake kama arukavyo nzige. Utaona mfanyakazi ndiye mwenye sauti kuliko mwenye mali.
Vile washangaza sana hapa. Mtu anakuja na mfanyakazi kule ofisini, mzee wa Yesu, wewe uongea naye, mimi namuogopa sana, umwambie atoke kwangu. Kumbe kabinti kamewafanyia Nyambuda.
Nyambuda.
Kamewateka mateka.
Amen.
Muda mwingine kabinti kanamteka baba wa nyumba.
Amen.
Kanaanza kulala naye.
Amen.
Baba hajielewi.
Hajielewi.
Anapotoka kenyewe akana tako kana makalio.
Amen.
Unaacha mama mwama mnene.
Yes.
Unaenda kupania kabinti.
Amen.
Baba hajielewi kitu, kumbe ni Nyambuda.
Nyambuda.
Baba anatoka ndani ndio anekachia hela.
Oh.
Wewe ndio kanunue sokoni na mke wake yuko pale.
Amen.
Baba amelewa bila kunywa.
Amen.
Na baba akioga anatoka na vitaulo.
Amen.
Na vitaulo ndio anapita sebuleni.
Nyambuda.
Nyambuda, kumbe kabinti kamemfanyia Nyambuda.
Amen.
Ni mama nalo na mfanyakazi wa ng'ombe. Na mfanyakazi wa ng'ombe naye anamfanyia mama nani Ruhala.
Amen.
Ndio mama aanze kuiba hela kwa mume ampatie mfanyakazi wa ng'ombe.
Amen.
Mama nayo anampa kadereva kanamfanyia Ruhala.
Ruhala.
Mama anasema wana naenda kwenye sherehe, kumbe wanaenda kwenye kusherehekea na kadereva.
Amen.
Leo nimemtoa Ruhala.
Ruhala.
Mali ya kwangu nimeyatafuta mwenyewe.
Amen.
Nina yenye asirali.
Amen.
Utanitawalaje kwenye mali zangu? Mfanyakazi ndio amewapangia kula. Baba anakulaka saa 6, yeye anasema mtakula saa 10. Na ni kweli wanakula saa 10.
Nyambuda. Amen.
Hakuna anayeongea mule ndani.
Amen.
Wametekwa nini?
Nyambuda.
Nyambuda wametekwa kitu gani?
Ruhala.
Ruhala. Ni baba limechukuliwa nini?
Ruhala.
Likichukuliwa Ruhala linakuwa nini?
Nyambuda.
Akili imo au imepotea?
Imepotea.